Ya sare ya bao 1-1. Kikosi kinasalia hapa katika jiji la Mwanza. Tutakita kambi hapa kwa siku zote tukifanya mazoezi hapa hapa Mwanza mjini, tukijiandaa rasmi sasa na mchezo wetu unaofuata wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba ya kwamba Simba yao itakuwa Mwanza hadi siku ya mchezo wa nusu fainali. Na hii leo tumeanza mazoezi yetu majira ya saa 10 kamili jioni kunako dimba la Ilemela. Tumefanya mazoezi yetu hapo na ratiba itaendelea kesho.
Na vipi hali ya mlinda mlango Aishi Manula ambaye aliumia muda mchache kabla ya mechi?
Ya mlinda mlango wetu Aishi Manula bado anaendelea kuuguza kidonda ambapo amechanika vidole viwili vya mkononi baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini anaendelea vizuri na hii leo amefanya mazoezi pia na wenzie, lakini amefanya mazoezi akiwa kama mchezaji wa ndani, sio mazoezi kama goalkeeper kwa sababu bado vidole havijakaa sawa, lakini jopo la madaktari wa Simba wanasema kwamba hadi kufika siku ya Jumatano atakuwa yuko vizuri kwa sababu kidonda alichokipata hakijachimbika kwa sana. Kwa hiyo inawezekana akarejea mapema na akaendelea kuwa sehemu ya magolikipa bora wa Simba.
Kwa nini? Kwani wachezaji waliopo wengine katika nafasi yake sio bora? Maana huenda mkamchezesha akiwa anaugulia maumivu makali.
Ndio maana nimesema atarejea kujiunga na makipa bora wengine wa Simba.
Na leo Pablo naona alikuwa anawafuatilia watani wenu wa jadi Young Africans. Bila shaka silaha sasa zitakuwa ziko tayari.
Ya alikwenda kuangalia, na hizi ni mbinu za kawaida kwenda kumsoma mpinzani. Sina shaka atakuwa ameshapata majibu wapi panavuja, tuende tukatoboe.
Jumamosi kutakuwa kuna pumzi ya moto.
Pasina shaka pumzi ya moto wana Mwanza hawajaiona, na hii ni bahati mbaya sana. Jana Geita walipapatuka kidogo wakazuia pumzi ya moto, lakini hakuna shaka pumzi ya moto insha Allah tunakwenda kuitembeza hapa siku ya Jumamosi. Na nikwambie tu kwamba huyu ambaye tunakwenda kucheza naye tayari alishaonja joto ya jiwe la pumzi ya moto, lakini haikuwa na goli pumzi ya moto hiyo. Safari hii tunakwenda kupeleka pumzi ya moto yenye mabao ndani yake.
Meneja wa habari na mawasiliano wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally akizungumza na mahakama ya michezo kuelekea katika mechi yao dhidi ya Young Africans ambayo ni ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Lakini ukiangalia kuelekea katika mechi hiyo, tayari joto mtaani limeanza kupanda la timu hizi mbili, Simba na Yanga, kila upande ukijinadi kwamba huenda ukaibuka mbabe na kuelekea katika hatua ya fainali. Simba ametoa sare, Yanga ametoa sare. Tathmini yake kuelekea katika mchezo huo juu ya hali halisi ilivyo baada ya vigogo hawa kwenda sare katika mechi zao za mwisho kabla ya wao kwa wao kukutana.
Yaani kwa experience yangu ya mechi hizi za Simba na Yanga inaonyesha ni hazina utofauti mkubwa katika baina ya wachezaji na wachezaji. Kwa hiyo kinachoibeba mechi hii ni uvumilivu wa wachezaji na kujituma kwa wachezaji ambao watajitoa kwa 90%, basi timu inaweza ikapata ushindi kama si Yanga au Simba. Lakini ukitizama viwango vya kiuchezaji havipishani sana.
Yanga anaongoza ligi akiwa na tofauti ya alama nyingi sana dhidi ya Simba. Huenda kukawa kuna advantage kwao pengine.
Inaweza ikawa kitu kama hicho unachosema, lakini kinakuwa kigumu inapofika hatua ya kama hii ambayo Yanga inahitaji kutangaza ubingwa, Simba haina nafasi kubwa ya kutangaza ubingwa. Kwa hiyo Simba siku zote haitoweza kukubali Yanga atangaze ubingwa alafu Yanga wao washinde kwenye mechi ya kombe hili linalofuata, vile vile wachukue kombe. Yaani ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa. Simba hataweza kukubali vitu hivyo viwili vitokee kwa mara moja.
Kwa hiyo tutarajie kwamba itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli.
Tarajia itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ninavyojua mimi Simba na Yanga siku zote ni bora mmoja achukue ubingwa, lakini kwenye mechi moja japo amfunge. Kwa hiyo Simba ninavyojua Simba haitaweza kukubali Yanga atangaze ubingwa aje tena mtoe katika kombe hili la Azam, itakuwa ni kitu ambacho kigumu sana yani.
Na wewe ukijaribu kuangalia kwa experience yako, umecheza mechi nyingi sana za Simba na Yanga. Ilishawahi kutokea mnaenda kukutana Simba na Yanga na Matokeo yenu yamekuwa kama hivi ambavyo tunaona kwa hawa vigogo vya soka, mechi zao ambazo wamecheza hivi karibuni ikiwemo mechi ya leo.
Kitu kama hiki kimeshawahi kutokea, na ndo kuna mechi moja tulienda kucheza nje ya Dar es Salaam ikatokea tukafungana bao 4-4, lakini kipindi kile kulikuwa hakuhitajiki lazima mtu apatikane mshindi. Sasa mechi ya Mwanza piga ua, mshindi lazima apatikane kwa njia yoyote, kwa dakika 90, kwa dakika 120 au kwa matuta. Kwa hiyo mechi ile lazima hapa maamuzi.